Mheshimiwa Rais Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shikamoo. Lakini kwa kitendo tu cha kumsaidia yule dogo, uliondoa kumbukumbu ambazo ningekuwa nazikumbuka kwenye maisha yangu, halafu zingekuwa zinaniacha na maumivu ya moyo, kusononeka kwamba huyu dogo natamani ningemsaidia, lakini uwezo sina. Kwa hiyo hizo kumbukumbu wewe ndio uliziondolea, hizo kumbukumbu wewe ndio uliziondoa. Kwa hiyo kitendo cha kumsaidia yule dogo ulinibebea mzigo. Kwa hiyo nikasema siku moja natamani Mheshimiwa Rais nimshukuru, na uwezo wa kufika Dar sikuwa nao. Kwa hiyo uwezekano wa kufika kule ni changamoto. Najua sasa hivi kuna maneno mengi yanazungumzwa mtandaoni, lakini sijali. Mimi nakumbuka ule wema ambao ulinitendea. Ulifanya jambo ambalo ulinitendea pasipo wewe kujua. Ninakushukuru kwa hilo, asante sana. Na kama kwenye harakati zako na mizunguko ikitokea umefika hapa, naamini kama nitakuwepo nitakushukuru pia kwa kuonana ana kwa ana. Kwa hiyo nakushukuru sana mheshimiwa. Najifunza kukumbuka mambo ambayo mtu ametenda, hata kama ni jambo moja, lakini naamini umetenda mengi. Shule anayosoma mwanangu, nilipata tetesi kwamba pesa ulitoa wewe. Watu wengi wanaongea mabaya kuhusu rais, lakini na mimi ni vizuri nikawa kinyume kuongea mambo haya machache ambayo umetutendea, umenitendea mimi binafsi. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Karibu Nyakanazi.